Harambee! Speaker, utaniruhusu kwanza ni address issue moja hapa imekuwa inatusumbua before nikuje kwa mada. Nataka ni address Uslu wa Homabay County anaitwa Gladys Wanga before nianze kuongea. Gladys Wanga, kitu tunafanyia watu wa Kasipul haitufurahishi kabisa. Na sisi kama wana Homabay imefika wakati hatutaki hooliganism. Na hii mambo ya kukuja kuua vijana wetu juu uko na interest pale Kasipul, itafika wakati utakuja kutuambia sababu yenye unapigania hiyo kiti kabisa. Tunajua transformer ililipuka. Transformer ikilipuka ndio maana wewe na Opondo Kaluma mulilia. Hamukulia kwa sababu Were alikufa. Mulilia kwa sababu transformer yenu ililipuka. Lakini imefika wakati sisi kama wana Homabay tutasimama na wale watu wa ukweli na watu wa maendeleo. PR yako utaenda nayo mbali. ODM yenye unadhani utapiga kifua tutaenda nayo 2027, tunakupeleka nyumbani mapema na MCA wako wote wenye wanapiga kifua. Honorable Boaz Kairi, MCA wa North Kabuoch Ward, nakuja 2027 tuko na wewe. Hiyo kifua itaisha. So nikikuja kwa hiyo mambo ya mnauliza mambo ya Matiang'i, Kalonzo, Gachagua. Unajua mwenye hajui siasa, na hii siasa ndio ilikuwa pale 2022. 2022 watu wote walisema Azimio washachukua kiti.
Hiyo chukua hii. Sasa hiyo unasikia ikiita mabetri. Kaeni chonjo nikisema 10 10 urushe. 10 10 bado endelea.
2022 kila mtu almost 90% walikuwa wanasema hii baba ashachukua. Tuko na deep state, tuko na kila kitu. Saa hii tunasema Ruto ako kwa serikali na Ruto ndo kana machinery. 2027 haitakuwa vile mnafikiria. Ruto amekosea. Ruto angerudi two term. Lakini Ruto amekosea. Ruto anasaia anatembea na wenye kupiga kifua vile walikuwa wanapiga kifua 2022. Ruto, kama unatafutiwa kura na Junet Mohamed, hiyo jua shaanguka asubuhi na mapema. Kama unatafutiwa kura na Opiyo Wandayi, hiyo jua ushaanguka mapema. Kama unatafutiwa kura na John Mbadi, mwenye hata watu wa kwao MP peke yake alianguka, alikuwa anaonewa huruma na Raila Amolo Odinga. Ruto, saa yako imeisha. Unasema uko na deep state, unasema mwenye alikuwa anakutishia ni Raila Amolo Odinga. Tunajua kura una, uko na mpango ya kuiba. Na sisi tulijua vile tulichukua 2022. Hiyo njia tulitumia ndio njia tutatumia 2027 kuingia kwa kiti. Na William Ruto, target yako ya Northeastern na target yako ya Nyanza, huko hakuna kura. Tafuta kura ndio kuwe na mpango ya kuiba. Opposition iko sawa na kuna shida opposition. Kwa saa hii bado tutasema flag bearer ni nani, deputy ni nani. Hiyo mambo tutasema after Christmas 2026. Saa hii bado tutatafuta kura. Ikifika mwezi wa pili 2027, mwezi wa tatu tunasema nani flag bearer, nani ni deputy wetu. So hii mambo mnakuja hapa kusema sijui Gachagua amefanya nini, Ruto amefanya nini. Gachagua waliketi chini na Uhuru Muigai Kenyatta na wakaongea na wakaelewana. Na Uhuru mwenyewe akakuja akasema msitusi Gachagua, kuna sababu aliongea hivyo. So mjue 2027 opposition tunachukua kiti asubuhi na mapema. Na kitu ya mwisho, ODM msipojipanga, Nyanza nataka niwaambie leo, Nyanza Wiper tutakuwa na wabunge wanne. Hiyo ni Nyanza. DCP tutakuwa na wabunge wawili. Hiyo ni kitu mjue, hiyo ni Nyanza. MCA Nyanza, mimi nikuwa mojawapo. Tutakuwa na MCA zaidi ya 8 kutoka Nyanza. So mkikuja hapa mwanze kupiga kura ya ukabila, kura ya 2027 haitakuwa mambo ya ukabila, itakuwa ni Ruto versus Wakenya. Na Ruto alienda pale Western. Nataka niongee na Waluhya. Waluhya, unajua mmekuwa mkitusiwa sana.
Na kitu Ruto alienda kufanya pale, ile ni matusi. So Ruto akikuja anapea majenzi, walituambia ni 50,000. Lakini pesa watu walipata ni 22,000. Hii pesa ingine yenye imebaki 28,000 imeenda wapi? So mnakuja mnadanganya na 22,000, alafu mnasema ati Ruto 10 bila break. Wakati unasema Ruto ni 10 bila break, SHA haifanyi kazi. Ruto 10 bila break, stima haifanyi kazi. Ruto 10 bila break, uchumi iko mbaya. Ruto 10 bila break, shule iko mbaya. Fund model iko mbaya. Sasa we mwenye unaimba 10 bila break, hata we mwenye unasema ati Ruto ataiba kura. Ruto kwanza atafute kura ya kuiba. Akishaleta hiyo kura ya kuiba, ndio tukuje tuseme ataiba. Saa hii ataiba kura gani? Ruto hana kura ya kuiba. Harambee! Harambee! Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Kwanza by saa 10 asubuhi mimi nishampelekea basi pale, nitambeba na basi, sitampelekea ma TX, nitampeleka na basi. Kufika 6 asubuhi tu amefika Sugoi. So Ruto anaenda nyumbani. Ule mwizi one term, ule muuaji one term. 2027 tumeamua Homa Bay County tunakuja. Gladys Wanga tunakukujia. Tuko na wewe hapa tu hapa. Asante.
Hata nyinyi Kalonzo ni mtu wenu.
Weka mbili.
Sawa.
Hii ndio naongea, lakini hii ndio ninaweka karibu na wewe hii.
Ah. Wabunge oye!
Ongea kwa hii.
Wabunge oye! Wabunge oye!
Oye!
Wabunge oye!
Oye!
Watu wa Western. Simufuate tu Kalonzo tu peke yake tu. Hata akianguka, anguka kama Raila tu. Kalonzo akufe kama Raila, kama tumemfuata hivyo tu sawa. Wabunge oye! Mnapea kula Kalonzo mpei.
Endelea.
Wiper!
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 Wacha nikwambie, Raila atutetea saa hii, wote naye Kalonzo saa hii, tufuate Kalonzo saa hii, tukupe na yeye tu. Kalonzo oye! Kalonzo oye! Mbunge, nimeshukuru.
Sawa. Sawa.